Sheria ya kuishi ni uhai na chakula. Sheria ya kuishi ni uhai na chakula. Mungu katika hekima yake amefanya hivyo katika namna ya kufanya utegemezi. Huwezi ukaishi bila kufuata sheria ya maisha au sheria ya uhai. Chaona kwamba mtu aliye hai kama hatapata chakula atakufa, na mtu na chakula bila mtu aliye hai hakina faida. Chakula hakiwezi kumfanya mtu afufuke. Kwa hiyo lazima tufuate kanuni vizuri. Uhai unalishwa na chakula, ili unaendelezwa na chakula. Usipokula chakula, uhai unadhoofika na hatimaye unaondoka. Sasa nimeanza hivyo ili nikujengee kweli imara katika somo hili ambapo tunajifunza juu ya kujitambua na tukaona sisi ni roho, tunayo nafsi, tunakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo nataka nianze kuelezea kila kimoja kinaishi, lakini uhai unaendelezwa kwa chakula. Roho zetu zinahitaji kula, nafsi zetu zinahitaji kulishwa, miili yetu inahitaji kula. Kwa hiyo mwili ili uendelee unahitaji upewe chakula. Tumeona mahali mbalimbali ambapo pana shida ya chakula, inakuwa ni janga kubwa, janga baya sana. Unaposhuhudia mtu au watu wanakufa mbele yako kwa sababu hawana chakula cha kuendeleza ule uhai uliowekwa, pumzi ile iliyowekwa ndani yao. Watu husafiri kwa mamaili kufuatilia chakula. Tuliona katika siku za Yusufu, Misri ilikuwa ndio mahala pekee kimbilio la mahali pa kupata chakula ili watu waishi. Dunia yote ilikuwa njaa. Tunaona nchi ambazo zina vita, watu wanakuwa na hali mbaya sana ya afya. Chakula kipungua, unaweza kukuta hata kinga ya mwili pia inakuwa dhaifu, na hatimaye kinga inaondoka kabisa, na hatimaye huwezi tena, unakuta kwa shakoo, mwili unakonda na kadhalika, na hatimaye unakufa kabisa. Kwa hiyo chakula ni muhimu kwa jinsi ya mwili. Sasa hata kwenye nafsi zetu, akili zetu zinafundishwa. Hatujui mambo yote. Mtu akitoka kijijini akija kwenye nyumba ya mtu anafundishwa kuwasha taa, kuwasha jiko la gesi, la umeme, kutumia pasi. Unafundisha akili, hapo baadaye inakuwa inafanya vizuri na kiroho vile vile. Sasa tutaangalia zaidi kiroho baadaye kidogo leo. Leo tunaangalia, kumbuka tuko kwenye sehemu ya kuzungumza juu ya roho. Kwa leo nataka niangalie sasa nafasi ya chakula katika roho. Na hapo tusipoelewa, roho zetu haziendelei na maisha kwa sababu tu tumezaliwa mara ya pili. Kama vile ambavyo mwili unaweza kudhoofika, mwili unaweza kukosa nguvu, mwili unaweza Kufa. Hivyo hivyo na roho kama haitapata chakula chake haitakufa au itadhoofika. Sasa tutaangalia kwa mbele. Lakini kabla nisijaingia kwa ndani, nitaka nitoe mfano mmoja kwamba mazingira yetu ambayo tunazaliwa katikati yake huwa yana nafasi kubwa ya kutuambukiza ukweli huo wa hayo mazingira. Nimefuatilia hadithi moja, alizungumzia mtumishi mmoja kule Kongo wakati vita inaendelea. Kuna mwanamke mmoja alikimbilia porini na ghafla bomu lilipopigwa akawa anakimbia na watoto wake, akamsahau mtoto mchanga, akawa amekimbia kuponya maisha yake. Wachukua wengine wakakimbia, akasahau kwamba kumbe alikuwa mtoto mchanga amemlaza mahali, hakukumbuka bomu lilipopigwa, akawa amemwacha pale na akaenda kujisalimisha na maisha. Baadaye nyani wakaja pale wakamchukua yule mtoto, alafu akaenda naye kule kichakani. Wale nyani wakaanza kumlea huyu mtoto, wanampa matunda, wanamlea kama vile mnyani anavyolisha watoto wake, anamhudumia huyu mtoto vile vile. Anasema katika miaka karibu 7 yuko porini. Sasa baadaye watu wakamuona katika namna ya kutaka kumchukua kumkomboa, ilikuwa ni vita kubwa sana na ilikuwa ni vigumu sana, kwa sababu ilikuwa ni wakali sana wale nyani. Lakini kwa hatimaye wakashirikisha askari pori, wakaweza kumuua yule nyani na wakamchukua yule mtoto. Sasa kilichotokea, mtoto yule alikuwa hawezi kuongea lugha ya binadamu, alikuwa hawezi kula vyakula vya kibinadamu tunavyokula sisi, alikuwa yuko na tabia zote za nyani, anaongea kama nyani, anarukaruka kama nyani, anafanya vitu vyote vya nyani nyani. Kwa nje sura ni binadamu, kwa ndani ni nyani. Kwa hiyo huyu mtoto aliambukizwa na kile ambacho kilikuwa karibu yake. Unapokuwa umezaliwa, kinachokupokea, mlezi anayekupokea ana nafasi kubwa ya kukufanya uwe kama yeye au kama vile alivyo. Sasa leo hii sisi tumepokelewa na walezi mbalimbali kiroho, naongelea kiroho sasa. Kimwili vile vile tumepokelewa na walezi mbalimbali ambao tumepokea mila zao, desturi zao na ukweli wao. Vile ule ukweli wanaojua ndio ukweli ambao na sisi tulichukua. Wakituambia hiki ni kibaya, ndio mipaka ya ukweli, na sisi tukajua hicho ni kibaya. Hiki ni kizuri, ndio tukajua hiki ni kizuri. Kwa hiyo tulipoambiwa yale mambo ambayo tunaambiwa katika makuzi yetu, wale watu waliokuwa wanatueleza, kuna wengine wanaambiwa usile mayai, unajua mayai ni mabaya watoto wadogo. Usile ubongo, ubongo ni kitu kibaya. Kwa hiyo kuna yale tuliolishwa, hiyo ndio ikawa kweli na ikatuunda hivyo na tukaamini hivyo na tukachukua desturi hizo. Vile vile kiroho, mahali unapopokelewa kwa mara ya kwanza unafanyika vile kama umepokelewa na watu ambao wanakulisha desturi gani wanaoziamini kwenye kweli ya neno juu ya imani ya Mungu. Ni mambo gani ni muhimu kuyazingatia ili umpendeze Mungu? Ni mambo gani ya kuyazingatia ili upate mibaraka? Kwa hiyo utamaduni wa Biblia au utamaduni wa imani wa hiyo dini, inawezekana ni dini yoyote unayopokelewa nayo, ndio utamaduni ambao utaingia kwako, na ndio imani itakayoingia kwako, na ndio desturi itakayoingia kwako, na ndio ufahamu utakaoingia kwako, na utaanza kuchukua mambo kwa kigezo cha yale yale ambayo umeyakuta katika hali ya kiimani. Na ndio maana tuna kazi kubwa. Ni nani amekuwa mwanzilishi wa kukuimarishia mifumo ya imani yako katika maisha, kwamba unajua wewe ni roho, umefundishwa, unajua nafsi ni nini, unajua mwili ni nini. Kwa hiyo kama umepokelewa mahala ambapo mambo yanayofundishwa yana unyani, utakuwa nje ni mtu wa imani fulani, utajitaja, lakini ndani utakuwa na unyani, na utakuwa unataka. Huyo mtoto alipookolewa alikuwa anataka kila wakati kukimbilia porini, alikuwa anapenda kula mizizi, alipenda kula matunda, alikuwa anaongea kwa lugha hizi, kwa sauti ya kinyani za kugunaguna. Hivyo ndivyo alivyokuwa, na hivyo hivyo na mtu ambaye ameokolewa au imani yote anayo, atakuwa ameambukizwa na wale waliompokea katika kundi hilo. Sawa. Sasa tunaangalia, nimesema sheria ya kuishi ni uhai na chakula. Ni uhai na chakula. Umeokoka au umeamini kile ulichoamini tayari ndio uhai wenyewe huo, lakini lazima uendelee kulishwa aina ile ile inayoendana na imani yako, ili ile imani yako, ili uendelee kuwa mtu wa rohoni, lazima uendelee kulishwa vyakula vya rohoni, na ndivyo vinakufanya uendelee kuwa hai. Sasa katika Biblia inazungumza, tusome Amos sura ya 8 mstari wa 11, tusome hapo, tuangalie neno linasema juu ya njaa ya neno. Soma.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndio. Aha. Njaa inakuja, lakini njaa hii inayotajwa sio njaa ya chakula cha kawaida cha mwili, wala sio kiu cha kukosa maji ya kawaida, lakini ni njaa ya kuyakosa maneno ya Mungu. Neno la Mungu linapoanza kuadimika, hiyo ni njaa imeingia, na viumbe vya kiroho vinakosa chakula. Roho zetu hazipati chakula. Nimekumbuka jambo, na njaa moja iliwahi kutokea, na mimi nilishuhudia kidogo, nafikiri mwaka kama sio 84, 80, kuanzia kati ya 83, 84, sikumbuki vizuri, lakini katika miaka hiyo. Sasa nakumbuka kabisa nilienda nyumbani kwa mama yangu, chakula ilikuwa hakuna, lakini walikuwa wanachuma michicha na mboga mboga, watu wanakula michicha. Sasa nakumbuka wakati ule watu walikuwa wanavimba miguu, wanavimba kwa sababu gani? Chakula hamna. Ndio wakati ule ambao kulikuwa kunatokea chakula kile kinaitwa yanga cha njano, mahindi ya njano yale. Kama wewe ni mtu wa muda wa siku nyingi kidogo, kuna mahindi yalikuwa yanaitwa njano, yalikuwa ya msaada. Sasa unapewa kilo moja tu, angalia una watoto 7, kilo moja mnagaiwa. Sasa hiyo kilo moja mnatenga, mnakunywa kauji tu na imeisha. Sasa watu walikuwa watoto wanavimba miguu, watu wanavimba miguu na kadhalika. Inamaanisha kama chakula hakiji kile kinacholeta lishe, Kuna watu hivi ninavyoongea kiroho wamevimba miguu, kiroho wamevimba matumbo kwa shako, kiroho wako taabani, kiroho wako katika mazingira magumu. Sasa roho hiyo ndiyo wewe. Sasa kwenye mwili mnene kabisa, una kitambi kwenye mwili uko vizuri, lakini kwa ndani ukoje? Sasa hapo ndipo jichunguze mwenyewe, kwa ndani ukoje? Kwa ndani ukoje? Ndiyo chakula chetu ni neno. Sasa neno ndiyo mzazi wetu kimwili na kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 inasemaje? Sisi tumezaliwa kiroho hapo, kimwili tumezaliwa tunakula ugali na wali na biriani na ndizi.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima
Some hapo. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lenye uzima,
lidumulo hata milele.
lidumulo hata milele. Kwa hiyo tumezaliwa kwa neno. Kwa sababu tumezaliwa kwa neno, lazima tujilishe vyakula vile vinavyohusiana na asili yetu. Asili yetu ndiyo inatulisha neno. Sasa ndivyo inavyozungumza, na mahali pengine maana yake neno ni Mungu. Lazima tujilishe Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno ni Mungu, na vyote viliumbwa kupitia neno. Neno likavaa mwili, ukaitwa wewe. Wewe ni neno lililovaa mwili. Mimi ni neno lililovaa mwili. Kwa hiyo lazima nijilishe neno, kwa maana yake nijilishe Mungu. Mungu ndiye aendelee kunifanya kuwa hai. Neno la Mungu, uhai wangu kwenye neno. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ndio uhai, ndio unaingia kwako. Sasa kwa sababu neno ndio uhai wetu, Biblia inazungumza kwamba ni pumzi, ni pumzi, pumzi. Sura ile ya Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaongoza watu na kuwaadibisha na kwa kuwarekebisha watu makosa yao, ili mtu awe kamili, amekamilishwa katika kila jambo jema. Ili mtu awe kamili. Ukisoma ile nachukulia sehemu na tuangalie sehemu ya pumzi. Neno la Mungu ni pumzi. Sasa Mithali 20 mstari wa 27 inasema pumzi ya mwanadamu, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Kwa kumbe neno ni pumzi na pumzi ya mwanadamu ndiyo taa. Mungu anatumia pumzi yetu kutuona, kutumilikia na kuwa na uhusiano, mawasiliano. Na ndio anasema, hebu soma mstari wa 27.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
Ni taa ya Bwana. Unapopumua Mungu anakuona. Unapopumua ndio unaonekana, maana yake ndio nuru yako, unajionyesha mbele yako, ndio taa tayari.
hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Yote sasa yaliyo ndani yetu yanakuwa dhahiri kwa sababu pumzi. Sasa pumzi, neno ndio pumzi ambayo tukipumua, sasa neno ni pumzi na sisi ni pumzi. Kwa hiyo ina maana asili yetu ni moja, sisi ni pumzi. Pumzi inaitwa ndio neno. Neno ni pumzi. Neno ni pumzi au inaitwa uhai. Ni uhai. Neno ni roho. Na andiko inazungumza hivyo. Hebu soma pia Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Tunataka kujenga hapo point muhimu sana.
Neno la Bwana.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wanadamu, hakuna mtu ambaye ameongea mambo kama atakavyo yeye. Unabii ulikuja kupitia wanadamu, waliyasema yale walioyapokea kutoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Rudia mstari wa 21.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Haukuletwa mahala popote kwa mapenzi, kwa matakwa ya mtu au binadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu,
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anatwaa. Ndio maana pengine akasema Roho atakapokuja atatwaa katika maneno ya Kristo na kutupatia sisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anayachukua maneno anampa mtu, halafu anayanena. Kwa Biblia hii maneno haya ni maneno ya kiroho. Ukiyachukua kiakili na kimwili hutayaelewa. Ndio maana neno la Mungu, Biblia hii, maandiko haya ni roho, yameandikwa, yamechukuliwa kiroho, yakaletwa kwa jinsi ya roho, na sisi ni chakula chetu. Hiki ni chakula chetu ili tuwe hai kiroho. Kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 63 inasema mwili, soma neno Yohana,
Neno la Bwana. Roho ndiyo itiayo uzima mwili,
roho ndiyo itiayo uzima.
mwili haufai kitu.
Mwili hauwezi kuleta uzima, haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho.
Maneno hayo ninayosema ni roho tena ni uzima. Kwa maneno ni roho, maneno ni uhai, maneno ni uzima wa roho zetu, maneno ni uhai wa roho zetu. Na tunapojilisha neno, roho zetu ndio zinakuwa vile zilitakiwa kuwa, zinakuwa na afya, zinakuwa kwanza, zinakuwa hai, zinakuwa na afya, zinakuwa na nguvu, zinakuwa na uwezo wa kusikia, uwezo wa kuona, uwezo wa kusema, kila kitu kama vile vile binadamu ambavyo akipata chakula vizuri ana uwezo wa kufanya vitu vyote. Na vile vile kiroho, tukipata neno ndio tunaanza kuwa sahihi katika kuishi kwetu. Jana nilikwambia katika mawasiliano, nilikuwa nazungumzia juu ya mawasiliano, nikakwambia, nikakuahidi leo nitakwambia kwa nini baadhi ya watu wanaenda kimwili. Na nikakwambia kuna namna tatu, kuna kweli tatu za kutenganisha hali za hawa watu. Kwa nini? Ya kwanza tuliichambua jana kwamba mtu wa kwanza anapatikana kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 16. Hatutasoma, tulisoma leo jana. Inazungumza juu ya mtu wa asili. Mtu wa asili huyu ni mtu ambaye hajaamini Mungu, hajamwamini Yesu. Kwa hiyo mambo ya kiroho kwake ni upuzi, hawezi kueleweka kabisa. Maana yake huyu hajazaliwa bado. Kwa maana nyingine, eneo lake la roho upande wa Mungu amekufa. Uhai wake kwenye roho upo upande wa ulimwengu na dunia. Kwa Mtu aliye hai upande wa dunia, maana yake roho yake inaruhusu kuelewa, kupokea mambo ya dunia ambayo msingi wake ni shetani na mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo huyo anaitwa mtu wa asili ambaye mambo hayo hawezi kuyaelewa kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya kiroho. Ni yule tu ambaye amekuwa mtu wa kiroho upande wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Mtu wa pili ni mtu anatajwa ni mtu wa tabia ya mwilini. Hapo sasa ndio tuanze kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tusome hapo.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini,
Anazungumza kwamba mimi nilishindwa kuongea nanyi lugha ya kiroho. Mlikuwa mna lugha ya unyani, hamngeweza kuelewa lugha ya binadamu. Ndiyo maana rahisi kama nilivyotoa ule mfano. Maana yake mimi sikuweza kuongea na nyie katika mambo kama ni watu wa rohoni, kwa sababu nyie mna tabia za mwilini. Ni yale yale niliyosema. Kwa nje taswira na picha ni binadamu, kwa ndani tabia zake zote za unyani, kila kitu cha unyani. Kwa hiyo ukimwambia mambo ya kibinadamu hakuelewi, inabidi uanzie chini sana, uanze kumuita kama vile nyani polepole, baadaye uanze kubadilisha hiyo pole lugha yake ya kinyani kwenda lugha ya binadamu. Endelea.
kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula.
Sawa, tusubiri hilo, nitaelezea ya pili. Sasa hiyo ni ya pili, nimeshasema ya pili ni mtu wa tabia mwilini. Mtu wa tabia mwilini ni mtu ambaye hajilishi chakula sahihi, hapati mafundisho yanayomfanya ahame kutoka mwilini aingie kwenye tabia za rohoni. Tuna watu wengi sana wa aina hiyo, wamejaa kwenye makanisa, watu wa aina hiyo wengi sana ambao wana miaka 5, 10, 20, 30 katika imani, lakini wanaishi katika tabia za mwilini. Hao ni watu ambao wamedumaa. Hawa ni watu ambao hawezi kusikia Mungu anaongea nini. Hawa ni watu ambao hawezi kupokea karama za Roho Mtakatifu. Hawa ni watu ambao hawezi kupokea nguvu za Mungu. Hawa ni watu ambao hawezi kushika na kuchukua ahadi za Mungu. Hawa ni watu ambao wanachukua mambo kwa akili zao, ndio wanayachukua kiroho. Wanaamini mambo ya wanaenda kimwili, wanaabudu Mungu kimwili na wanategemea wapate vitu vya Mungu kimwili. Hawa ni watu ambao waenda makanisani, ni watu waenda wahudhuria ibada, lakini hawana uwezo wa kuishi katika tabia zile za rohoni. Mungu hawezi kusema nao wenyewe, wanategemea mpaka mtu mwingine awafundishe tu, awahubirie tu. Siku hiyo mahubiria ndio wamefurahi, lakini peke yao Mungu hawezi kusema nao kwa sababu hawajampa nafasi, wao wako mwilini. Hiyo ni jambo ambalo lina hatari sana, ni hatari sana. Tutaangalia hapo kwa kina leo. Lakini ya mtu wa tatu ndio huyu anaitwa ni mtoto mchanga. Mtoto mchanga huyu anakuwa na yeye hawezi kutembea katika ukamilifu wa Mungu. Ndio hapo amesema niliwanywesha maziwa. Somo la Galatia 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wagalatia 4 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto, hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Hapa tunaona hivi kwamba utoto unakuwa mtumwa. Kwa mtoto anakuwa hana tofauti Na mtumwa. Kwa hiyo mtoto mchanga, ndio maana mtoto mchanga hajui chochote, hata nyani anaweza kafikiri ni mzazi wake. Na leo nilipata hizo ukienda kwenye YouTube pia jaribu kuangalia, andika mtoto aliyelelewa na nyani. Kijana mmoja pia aliokotwa sehemu za Ushirombo huko sehemu za Kahama nafikiri. Sasa hivi yuko Dar es Salaam, nimeona yuko Dar es Salaam na amejifundisha, amekuwa fundi seremala. Kwa ukienda pale kwenye YouTube utamuona, utaona anavyoongea lugha yake ya kinyani kabisa na utashangaa kweli kweli. Na bado anaongea katika staili, unaona anashindwa kuongea kibinadamu. Na sasa ana miaka mingi, karibu 20 na kitu imeshaenda. Sasa inamaanisha mtoto anachukua hali ya yule aliyempokea, hali ya yule anayemlea, ameichukua hivyo hivyo. Kwa yule ni mtumwa, hajui chochote, anakatazwa vitu vyake mwenyewe, anapangiwa vitu vyake mwenyewe, anaweza kulishwa vitu ambavyo sio vyake, sio sahihi, ananyonyesha maziwa ya nyani, sawa, tunakubali. Sasa tunaangalia hawa watu watatu, hawa watu watatu, na mimi nataka niweke zaidi nguvu kwenye hawa watu wawili, huyu mtu wa mwilini na mtoto mdogo, mtoto mchanga. Mtoto mchanga, kumbuka naongelea kwa jinsi ya roho, mtu ambaye ni roho. Sasa tuende kitabu cha Wakolosai, Waibrania sura ya 5. Waibrania 5 mstari wa 11 hadi 14. Tuangalie hapo sifa za mtu kukua, sifa za mtu kubaki mtoto, sifa za mtu kubaki kwenye hali ya mwilini au kubadilika na kwenda ngazi ya ukomavu. Some.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na shida ya kueleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Ndio Hapo ni pointi ya muhimu zaidi. Sikia. Anasema haya, anaongelea mambo ya Mungu, Kristo mwenyewe aliyekuja kutuletea kila kitu chetu katika utimilifu. Anasema imekuwa shida sana kunena. Tuna mambo mazuri mengi ya kuongea, karama zake, ahadi zake, ulinzi, afya, uponyaji, baraka, maisha marefu. Tuna vitu vingi sana vya kuongea kuhusu Mungu, kuhusu mambo mazuri yaliyo upande wetu, lakini imekuwa ni shida kuyanena kwa sababu watu wamekuwa wavivu wa kusikia, uvivu wa kusikia mambo ya Mungu. Tunasikia mambo ya dunia na tunajilisha uchafu wa dunia, tunajilisha umauti wa dunia, lakini watu ni wavivu wa kusikia. Mdomo wa kiroho wa kujilisha ni sikio, tofauti na jinsi ya mwili. Maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Ukiwa unasikia neno la Mungu ni mlango wa kukua, wa kuinua imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa hapa anasema imekuwa shida sana kuingiza chakula kwako, kuilisha roho yako, kuipa afya roho yako, kuweka lishe kwa roho yako, kwa sababu umekuwa mvivu wa kusikia. Mstari wa 12 endelea.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Anasema inawapasa mpaka sasa uwe mwalimu, uwe mhubiri, uwe mponyaji wa wengine, uwe unawaponya wengine, ukiweka mikono wapone, uwafungue vifungo vyao, uende kwenye kijiji chako, nyumbani kwako kule kwenye mizimu, uvunje madhabahu za mizimu, uwafungue watu wa familia yako, uwabariki watu, bariki mtaa wako, vunja nguvu za giza. Yaani kwa umri wako tangu umekiri na kusema mimi ni mwamini, ulitegemewa huo unaweza kuyafanya hayo. Ulitegemewa usiwe mwoga kama wale wengine. Ulitegemewa usiogope wachawi, usiogope mizimu, usiogope laana, usiogope mikosi. Ulitegemewa hivyo. Lakini mpaka sasa Muda umepita mwingi, hujawa hivyo, na bado unahitaji tu kufundishwa na mtu mwingine mafundisho ya mwanzo ya msingi ya maneno ya Mungu. Yaani wewe hata unahitaji kufundishwa mambo yale ya mbele zaidi, kwa sababu inabidi mtu aje tu kuelezea mambo ya misingi misingi, mambo ya watoto wachanga wachanga, mambo ya mwanzoni mwanzoni. Hawezi kukuelezea mambo makubwa kwamba unaweza kwa maneno yako ukaumba vitu vikatokea. Hayo ni makubwa sana hayo. Unaweza ukafunga kitu kikafungika, hayo maneno makubwa kwako. Unaweza kuita kitu kwenye ulimwengu wa kiroho kikaja kwako, hiyo ni magumu kwako. Unatakiwa lazima kwanza ufundishwe vitu vya chini sana ndipo ukubali. Ukiambiwa wewe ni kichwa sio mkia, huwezi kukubali. Ni neno la hilo ni kubwa sana hilo kwako. Ukiambiwa wewe umebarikiwa kuliko mataifa yote, utaona huyu ananidhihaki huyu. Hiyo ni neno kubwa kubwa sana, sio saizi yako kulisikia. Lakini kwa sababu unataka uende mambo ya mwilini ambayo akili yako inaelewa. Akili isipoelewa unakataa, sababu hapa mtu kaongea kwa sura, kwa lugha ya rohoni. Na wewe unataka usikie lugha ya mwilini, akwambie hali yako ya nje vile ulivyo. Mungu anakuambia nimekufanya kuwa baraka za wengine. Unaanza kuangalia mifuko yako, unaangalia benki yako, unasema Mungu amekosea. Kwa hiyo huwezi. Kwa hiyo roho, wewe uko kiroho, lakini hautakuwa na tofauti na mtumwa. Hauna tofauti na yule ambaye hajamjua Mungu. Hauna tofauti na yule ambaye hasomi neno. Tofauti tu ni kujiita mtu wa imani hiyo, mtu unayemfuata Kristo. Hiyo ndio tofauti. Kwa maana ni Kristo. Tofauti ni kusema tu nimeokoka. Tofauti ndio hiyo, lakini uhalisia mnafanana na wale ambao hawajaokoka. Hakuna tofauti hata kidogo. Unanuna kama wao, una kisirani kama wao, unakwazika kama wao, una chuki kama wao, una mahasira kama wao, unaombea kama wao, una kila kitu cha kwao unacho. Kwa sababu gani? Unaishi mwilini, huwezi kuwa tofauti na wao. Akasema ulikuwa mnahitaji tu mpewe maziwa, bado maziwa, chakula kigumu hamkiwezi. Soma mstari huo, rudia.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu.
Unaona, maziwa ndio haya mambo madogo madogo tu. Mtoto unywesha maziwa, hawezi kuambiwa unajua nimekurithishia magari, majumba, mashamba, unajua benki nimeweka mabilioni ni ya kwako mwanangu. Huwezi kumwambia mtoto hayo. Unamwambia tu kunywa maziwa, kikataa na ziba pua. Nywesha maziwa, nywesha uji mpaka analia, nywesha, nywesha. Hayo ni mtoto mchanga huyo. Tunajua unatakiwa unywe ule, tunakunywesha maziwa kwa lazima. Kwa hiyo tunakunywesha tu maziwa. Hatuwezi kukwambia unajua hiki ni cha kwako. Unajua hata hii nyumba pengine huyu anayekwambia ni mjakazi, ni mtendakazi wako. Unajua hata hii nyumba mimi hapa ni mtumishi wako tu, ni ya kwako. Lakini anakuchukulia kama yeye ndio bosi wako. Anakubana pua, anakunywesha maziwa. Unaona? Yaani wewe ni bosi lakini unanyweshwa maziwa bado. Na kwa ukibaki hivyo unanywesha maziwa miaka 30 mpaka unakufa, unanywesha maziwa tu, vitu vyote ni vyako, lakini utaamulia kwa sababu ni mtoto nini mchanga. Tuhame hapo kwenye mtoto changa, tukue. Chakula kigumu sasa ndio mambo hayo niliyokuambia, yale zile haki zako, yale ahadi za Bwana ndio chakula kigumu. Endelea kusoma.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima.
Inatosha. Sasa nataka tuende katika hatua ya pili. Kwa maana mtu anayetumia maziwa bado ni mtoto mchanga, hawezi kuwa chakula kigumu. Lakini point, kuna neno fulani limeongezwa hapo, hajui sana neno la haki. Hapo ndio nataka nikae hapo. Hajui haki zake.
Hajui yeye ndiye anatakiwa awafanye watu wa mtaa wake wasiangamizwe na wachawi. Hajui. Hajui yeye ndiye anatakiwa aweke ulinzi kwa nyumba yake. Hajui. Maombi yake ndiyo anatakiwa yaendeshe familia yake. Hajui. Hajui haki zake, hajui silaha zake. Mtoto mdogo hana silaha. Nataka turudi kwenye haki sasa pale. Ukisoma Efeso 6 mstari wa 10 hadi 17 inasema, hatimaye muzidi kuwa hodari katika uweza na nguvu zake, kwa sababu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa sababu tuko vitani, na vita yetu hii sio ya mwilini, na silaha zetu sio za mwilini. Weka pause hapo, niende Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3. Anasema ingawa tuna miili hii, tunatembea duniani kama wanadamu, lakini sisi sio wa kimwili, sisi ni wa kiroho. Na vita yetu, tuko vitani, tunafanya vita si kimwili, tunafanya vita katika roho, na silaha zetu pia ni za kiroho. Sasa turudi kwenye Waefeso ile 10 ile 6. Ina maana kumbe tupo vitani, kama anasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, tunafanya vita kiroho. Tuko vitani, vita yetu ni rohoni. Unapigana vita kiroho, na vita ya kiroho lazima uwe na silaha za kiroho, lazima uwe na silaha za kiroho. Sasa hapa anasema kwa sababu kushindana kwetu, kupigana kwetu, mapigano yetu sio juu ya damu na nyama, sio juu ya wanadamu, bali tunapambana na falme za shetani, tunapambana na shetani na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hapo inaonyesha nini? Tunapambana na ufalme ulio na mpangilio. Maana yake una mfalme, una mamlaka. Ndio ni kama vile kwa lugha rahisi ili ielewe, mamlaka ya mfalme ni ile ngazi ya kifalme ya kama ni rais, halafu mamlaka ndio zile ndio makabineti, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Hizo ndio mamlaka hizo, ndio mamlaka hizo ambazo zinamsaidia rais kuhakikisha kila kitu kinatekelezeka kama anavyotaka. Alafu wakuu wa giza ni sheria, ni sheria ambazo zinawekwa ili watu wazifuate. Kwa maana sheria ya shetani ni mambo ya giza, mambo mabaya. Kwa watu wakae kwenye sheria za kishetani, watumikie sheria zile. Majeshi ni kama hao sasa, mapolisi, majeshi na magereza na kadhalika na pingu humo humo. Kwa hiyo sasa unapovunja sheria za mfalme shetani na wakuu wake mbalimbali walioweka, wanakuamuru ukamatwe. Ndio mapepo hayo, ndio majini hayo, ndio nguvu za giza. Sasa fikiria sasa, nimekuja kutolea mfano ili uelewe tu kwamba sisi twapambana kiroho na hizo mamlaka hizo. Sasa huwezi wewe ukaenda kimwilimwili ukitaka kushinda kumtoa mtu aliye kwenye ukoo wako ambaye amefungwa na laana ya maskini. Huwezi, utapata shida. Huwezi kumfungua mtu ambaye anamilikiwa na mizimu. Huwezi kwenda kusema nataka, nasikia vibaya sana, huyu mtu anateseka. Hiyo haikusaidii. Lazima uende na ngazi nyingine ya mamlaka ulionayo. Unakuja na mamlaka ya kiroho nyingine iliyo kubwa zaidi Yenye nguvu zaidi. Ndio Yesu akasema mtu hawezi kwenda kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, akachukua vitu vyake tu kirahisi, atapambana. Na hapo alikuwa anamuongelea mwenye nguvu ni shetani. Amemiliki watu, amemiliki uchumi, amemiliki elimu, amemiliki mambo mazuri, ameyashikilia. Anasema hapa hufanikiwi. Sasa wewe huwezi tukasema sasa nataka ufanikiwe. Kutamani ni tofauti na kuamini. Kuamini ni lazima uchukue nafasi ya kiungu kuendea ngazi ya kishetani, ukitumia silaha za kiungu na kuzitumia kwa lugha, kwa level ile ile ya kiroho. Unapambana kwa lugha ile ile ya kiroho, ndipo unamnyang'anya, unamfunga shetani kwanza, alafu unamnyang'anya wale watu, unamnyang'anya ule uchumi, unanyang'anya mafanikio, unanyang'anya afya za watu, unanyang'anya afya za watu, kwa sababu unamshughulikia kwanza yule aliyofunga. Huwezi kufanya hivyo kama kiroho wewe ni mdhaifu, haujajilisha, haujajikuza, hujavaa silaha. Nimekumbuka mfano mmoja hapa. Musa alipotumwa kwa Farao. Musa hakumbuka, ukisoma Mungu anamwambia nakutuma, nenda kwa Farao. Kasome kitabu cha Kutoka. Soma vizuri kitabu cha Kutoka. Mungu anamwambia nakutuma kwa Farao, ukanena na Farao. Alafu pili na wana wa Israeli. Kwanza nakutuma kwa Farao, nakutuma kwa shetani. Maana yake nenda kwa shetani, pambana na shetani. Usiende tu kuambia watu ondokeni, jamani, twendeni, Mungu unajua. Hapana, wataumia, hawawezi kusikiliza, maana shetani atawaumiza. Unatakiwa uende kwanza kwa yule aliyofunga. Huwezi kwenda tu wafungwa pale gerezani, unaenda pale unasema wafungwa twendeni. Kwanza hata wewe mwenyewe huwezi kufika hapo, utamfungua. Angalia yule aliyekaa pale mlangoni, yule polisi, yule askari wa gereza. System nzima lazima upambane nayo kwanza. Ukiishinda hiyo system, ndipo unaenda kufungua malango, unaambia jamani, nimeshawashinda wale ambao walikuwa wanawasimamia, milango iko wazi, tokeni. Tokeni. Sasa ndivyo ilivyo. Lazima kwanza tujue wewe umefungwa na nini kwenye nini. Usikimbilie tu kusema sasa hii shida iishe. Lazima ufuate kanuni. Nafikiri wiki ijayo itakuwa ni wiki namalizia somo hili, nitaenda kwa detail kivitendo jinsi ya kushughulikia vitu kwa hatua kwa hatua mpaka tutoke kwenye vifungo mbalimbali. Kwa hiyo wiki ijayo itakuwa ni nzuri sana pia, sababu nimeshakufundisha mambo mengi, lakini lazima nikufundishe jinsi ya kwenda kivitendo, uanze kupractice sasa. Sasa hapo anasema afungwe mwenye nguvu. Ndio hapo tunashughulikia nini? Wachawi, mizimu. Wewe uliye na mwili, kuna namna ambayo unaweza kukutana na mtu mwingine ambaye ana mwili lakini ndani yake amebeba uchawi. Sasa unapokutana lazima wewe uende rohoni, na mara nyingi wanatisha, anakutisha, usiogope. Na ile kutoogopa haitokani na kujitahidi. Ndani yako kuna hali fulani ambayo imetengenezeka katika hali ya uhakikisho ya kwamba mchawi na majini na mizimu na mauti zote ni kama hazikudhuru. Yaani kama mwenyewe kiakili huwezi kuelezea hali ile, lakini kuna hakikisho ndani yako ambalo halikufanyi uogope. Hiyo ndio inakuwa imejengewa ndani yako kiroho. Maana yake hatukupewa roho ya woga na hofu, tumepewa roho ya nguvu. Sisi sio roho, sisi sio roho za woga. Sisi tuna roho ya kufanya wana. Wana wana uwezo, kwa sababu sio sisi tunapigana, ni yeye ambaye tunamwamini, ni yeye ambaye tunajua, tunawajua walio pamoja nasi, malaika walio pamoja nasi, kama vile Elisha na mtumishi wake Gehazi. Ndivyo ilivyo watu ambao Hawaamini, hawakui, hawajivishi silaha, wanakuwa kama Gehazi. Lakini ni waaminio, ni watu wa Mungu. Lakini kuna watu wenye daraja la Elisha, wanapokuwa kwenye hali nzito, wanaingia ndani rohoni na wanaona ushindi rohoni, na wanaona majeshi rohoni, wanaona silaha za rohoni, na wanaanza kuongea kana kwamba tayari hali halisi mwilini. Na ndio maana akasema walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio na adui. Na hivyo ndio nakwambia wale walio na wewe ni wengi sana. Usiangalie vitisho, hali hiyo ya magonjwa, hali ya mateso, maumivu ya mwili, usiangalie. Walio tayari kukuponya ni wengi sana. Utapona hata kama una magonjwa si hayahesabiki, utapona. Nukta moja tu utapona. Kwa hiyo usitishwe na shetani. Hutisha sana, huja kwa kunguruma, kuonyesha kama vile ana nguvu. Hana nguvu yoyote. Rudi rohoni. Elisha akasema walio na sisi ni wengi na walio na wewe ni wengi usiku wa leo, na watakuwa na wewe siku zote mpaka Yesu anarudi, mpaka unaenda mbinguni. Hawaondolewi. Watambue na waelekeze, watende kwa niaba yako. Majeshi. Umeona mamlaka ilivyo inayofanya kazi. Nilikuwa nafuatilia mambo ya kimamlaka. Unaona mahakama unaona hakimu au jaji haongei kwa makeke, haongei kwa jazba, anaongea lugha ya kawaida tu. Anaongea kutokana na kifungu hiki hivi na vile hivi na vile, sasa tunatangaza jambo hili na hili. Unaona kirahisi tu, anaenda kusema natangaza mtu fulani akamatwa.
The time is 2:45.
Yaani anaongea kwa urahisi. Akishasema hivyo, angalia mambo yanayotokea huko mitaani. Kasema tu kirahisi, mtu fulani haruhusiwi kusafiri. Amesema tu ukifika mipakani huruhusiwi kutoka. Amesema tu kirahisi sana. Sasa uangalie, hiyo ni mamlaka. Hahitaji kusema mimi ni hakimu, nimesema hivi na vile, watu fulani wakamatwe. Hasemi hivyo, anasema kirahisi sana, kifungu cha sheria kwa mamlaka anatamka. Ndivyo ilivyo. Sasa ile mamlaka tunapoitamka ndivyo inavyotekelezeka. Ulimwengu wa roho unafanya kazi ya kutekeleza. Silaha zetu zimeandikwa pale. Anasema mfunge kweli kiunoni. Mtoto mchanga hana kweli kiunoni, haijui kweli. Uvaa diria haki kifuani, hajui haki zake. Utayari upatao kwa Injili, hana utayari wa Injili, hajui hata hiyo Injili yenyewe ni nini. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu. Anasema na ukitoa ngao ya imani, ili kwa hiyo uziwe mishale yote ya yule mwovu. Hana imani, hana ngao. Yeye yuko, yani unapambana ni kama huna ngao. Imani ni ngao, lakini vaeni chepeo ya wokovu, uhakika wa wokovu kwamba wewe uko salama na unaenda mbinguni na hakuna atakaye kudhuru, uhakika huna. Na upanga wa Roho ambao ndio maneno yako, maneno yako ndio mabomu, ndio silaha kali ukitamka. Huna hiyo silaha ya maneno, unaongea maneno ya kujiumiza mwenyewe. Silaha yani ule upanga ni maneno yako mwenyewe. Sasa hizi silaha ni za rohoni. Kama huli vitu vya rohoni, haukui na hivi vitu hauvipati na huvielewi, na unaendelea kuongea kimwili, unaenda katika mwili, na hivyo mtu akiongea akija kukuelezea inabidi aje kwenye level yako. Paulo anasema niliongea na nyinyi kama watu wa tabia mwili, nilishindwa kuongea na nyinyi mambo ambayo mtanishangaa. Kwa hiyo tunashindwa kuongea vitu ambavyo ndio vya kwako, ndio haki yako, ndio unatakiwa utembee hivyo. Wewe upaswi kutishwa tishwa, kuogopeshwa, kunyanyaswa, kwa sababu wewe ndiye ambaye ni tishio kwa shetani, tishio kwa wachawi na mizimu yake na nguvu za giza na uharibifu wote.
Shetani yuko chini ya miguu yako, na wewe ndio mamlaka ya juu kuliko zote za kuzimu, maana Mungu amekufanya kama yeye, amekupa usemi, amekupa uungu, amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu ambacho kitaweza kudhuru. Lazima urudi kiroho, ujilishe kiroho, ukue kiroho, vishwa silaha za rohoni uzitumie, tembea kifua mbele, jasiri, hodari, uwe ni mtu ambaye ndio utatetea kizazi chako, utakomboa waliofungwa, utawaponya walio wagonjwa, utawaweka huru walio magerezani. Ni wewe, usijidharau. Toka kwenye utoto, jiruhusu kusikia neno, ruhusu kujilisha, usilishwe mataputapu, usilishwe matakataka. Lishwa, nimekwambia mahali unapokelewa, walezi wako utakuwa kama wao. Ukipokelewa na nyani, utaongea lugha ya nyani, utakula vitu vya nyani, lakini tunakutoa huko kwenye nyani, tunakuleta kwenye uhalisia wako, tukuingizie vitu vya kiungu mbinguni ndani yako, ili sasa uanze kuishi kama mbingu ilivyokusudia, na inawezekana katika jina la Yesu. Umekuwa hivyo.